Makolo wenyewe wanalijua kwamba Yanga wakiamua jambo lao hakuna wa kumteteresha. Sijui umeelewa? Tumewaandikia hii maana yake. Sisi hatuchezi. Kuna maneno yako nyuma huwezi kuyaona. Sawa, sio nyuma ya t-shirt, yako nyuma kwenye vichwa vyetu na kwenye akili za wanayanga. Endapo wakitimiza matakwa yetu, viongozi tumewatuma wakatuwakilishe. Matakwa tumeyasema tunayoyahitaji, wakiyatimiza basi inshallah yule mai wangu nimempiga mara 4 mfululizo, sihofii mimi kucheza naye tena.
Kwamba
Lakini vifuatwe nilivyovitaka. Bodi ya ligi ambayo ilikosea, ikanikosea Young Africans kuahirisha mchezo bila sababu ya msingi. Mimi sina imani nayo, siitamani, siikubali tena na wala siamini. Wakikuwa tayari kukaa pembeni, sisi hatuna shida. Nitamwambia mama njoo geto.
ndio.
Njoo geto mama, njoo geto. Sio, umeelewa?
Okay. Yeah.
Yaani watakapokuwa tayari, sawa, nitawaambia njoo geto. Bodi ya ligi sisi ndio shida yetu. Hatuhitaji hii bodi ya ligi. Kwa nini tufiche? Sisi hatuhitaji hii bodi ya ligi. Sisi Simba sio shida zetu kucheza naye. Mi kokote hata uniamshe manane ya usiku. Lakini nataka kwanza lile takwa langu. Swalisikiliza takwa la Simba la kumfanya kwamba kuahirisha mechi. Simba alitaka kuahirisha mechi kwa sababu aliona kikosi chake ni dhaifu, ana majeruhi wengi, mechi haitaki, wakamsikiliza. Na mimi na ametoa taarifa mapema, taarifa ndani ya masaa 6 si 5 ni uongo.
Akatoa taarifa mapema kwamba acheze.
Si umeelewa? Kwa hiyo kama amemsikiliza Simba Sports Club au amemsikiliza Kolo au mtani wangu, maana mimi Simba mtani wangu na nitania muda wowote. Kama amemsikiliza na Young Africans inabidi watusikilize. Sawa? Watusikilize kwamba bodi ya ligi hatuna imani nayo, wamefanya madudu mengi, sasa tumechoka na hakuna wa kubadilisha mpira wa Tanzania zaidi ya misimamo ya Young Africans.
Okay, unasema busara inabidi itumike ili mechi iweze kuchezwa kwa sababu bingwa hawezi kupatikana kama mechi haijachezwa.
She, ngoja nikwambie kitu. Busara siku zote ndiyo inavuruga vitu. Kwa sababu gani? Busara inasolve matatizo ya kwa muda mfupi, ila inapandikiza na kuandaa chuki za muda mrefu. Kwa sababu leo ukitumia busara, yule aliyeumizwa ataandikiza kitu na yeye atatamani siku moja akikosea itumike busara. Je, tutakuwa tunajenga mpira? Je, mpira unaendeshwa hivyo? Kiuhalisia hapana. Inabidi ifuatwe taratibu, kanuni na sheria. Nimemkubali sana Shaffih Dauda, alisema mimi nikifanikiwa kuongoza wa Tanzania au nikiwa kiongozi, busara haitakuwa na nafasi. Na sisi wana Yanga hatuhitaji busara tena. Kwa nini busara zinatumika tu pale Yanga tunapokosewa?
Wakati kanuni zipo.
Kanuni zipo, zitumike kanuni. Imewaamini, imewapa mamlaka ya kusimamia mpira wetu, lakini sio kwa kutumia busara. Wamewapa mamlaka ya kusimamia mpira kwa sheria, taratibu na kanuni. Sasa mnavyoamua kushindwa waziwazi kutumia kanuni na sheria, mnatumia busara, maana yake hamwezi kuongoza. Hivyo Young Africans ni sahihi kusema kwamba hatuwahitaji, na tupo sahihi kabisa kusema hatuna imani na bodi ya ligi. Waachie kile chakula, kwani pale wanalipwa? Si hawalipwi. Sasa wanang'ang'ania nini? Maana wana maslahi nao binafsi kutoka upande wa pili. Sasa waachie hayo maslahi, sisi tumeyajua na hatupo tayari. Ase, sisi hatuchezi bwana. Nakwambiaje, bila kutimia hilo tunalolitaka, hatuchezi Young Africans.
Kwa hiyo Yanga asipocheza basi Yanga anatakiwa apewe pointi 3 na goli 3, si ndio?
Ewala, shwari. Hata wasipotupa na wakisema bwana, yani nawaambia
Sasa msipopewa bingwa hawezi kupatikana.
wanahabari, ikitokea hawatotupa alama wakatushusha daraja, sisi wana Young Africans tunawaambia tupo tayari kwenda kucheza.